Sawa, leo katika safari yetu ya hekima tunafika kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, cha mwisho kati ya vitabu vitano vilivyoandikwa na Musa. Sasa Kumbukumbu la Torati linamaanisha sheria ya pili, na ni kweli kitabu hiki kitarejelea mengi ya yale ambayo tayari yamewasilishwa katika vitabu vya awali. Lakini hebu niwaambie kwamba kichwa cha Kiebrania cha kitabu hiki ni "Haya ndiyo maneno." Sasa hicho ni kichwa cha kuvutia, si hivyo? Haya ndiyo maneno. Sasa je, tunapaswa kusikiliza maneno haya? Ni maneno ya nani? Ndiyo, wewe na mimi tunapaswa kusikiliza kwa sababu Mungu ndiye anayezungumza. Sasa ikiwa unafikiri kwamba Mungu wa Agano la Kale ni kuhusu utakatifu usiobadilika na hukumu inayoshtua moyo tu, unahitaji kujua kwamba katika Kumbukumbu la Torati neno upendo linatajwa zaidi ya mara 20. Na wazo la kufurahia kwa sababu Mungu ni mwenye neema pia linajitokeza mara kadhaa katika kitabu hiki. Kwa hiyo, wakati Kumbukumbu la Torati linazungumza juu ya hukumu ya Mungu, msukumo wake ni upendo na tamaa yake ni kuwabariki watu wake. Sasa tunapoanza safari yetu kupitia kitabu hiki cha kuvutia, Israeli wamekamp katika jangwa upande wa mashariki wa mto Yordani. Bado hawajavuka mto Yordani kuingia katika nchi ya ahadi. Lengo la Kumbukumbu la Torati limeelezwa wazi hapa katika mstari wa 5. Zaidi ya Yordani, katika nchi ya Moabu, Musa alijitahidi kufafanua sheria hii. Unaona, Musa atawafundisha watu wa Mungu kuhusu Mungu wa kweli na aliye hai ambaye alitoa kitabu hiki cha sheria na jinsi wanavyopaswa kutembea pamoja naye. Sasa hapa chini katika mstari wa 8, Bwana anawapa Israeli jukumu lao. Tazama, nimeweka nchi hii mbele yenu. Nendeni, chukueni milki ya nchi ambayo Bwana aliapa kwa baba zenu na kwa wazao wao baada yao. Sasa jukumu hili limekuwa katika moyo wa Mungu tangu enzi za Mwanzo sura ya 12 alipomuita Ibrahimu. Sasa miaka 600 baadaye, hapa kuna Israeli wakiwa kwenye kizingiti cha nchi hiyo ya ahadi, na Mungu anawahimiza kukamilisha jukumu hili. Sasa kuanzia hapa katika mstari wa 9, Musa anawapa Israeli matukio matatu muhimu kutoka miaka 40 iliyopita, na watahitaji kukumbushwa kuhusu haya ili waweze kurekebisha mioyo yao, kufuatilia jukumu sahihi kutoka kwa Mungu. Somo la kwanza la historia limeandikwa hapa katika sura ya 1 mstari wa 9 hadi 18. Na Musa anawakumbusha Israeli kwamba walipokuwa bado kwenye mlima Sinai miaka 40 iliyopita, alifuata ushauri wa mkwewe Jethro kuchagua wanaume wenye hekima kuwa majaji juu yao. Na Musa atashughulikia kesi ngumu zaidi. Musa kisha anawarudia hapa katika Kumbukumbu la Torati sura ya 1 na mstari wa 14 kwamba watu walijibu wakati huo, kitu ambacho umesema ni kizuri kwetu kufanya. Hiyo ilikuwa ni wakati muhimu katika kuunda uongozi wa taifa Israeli kuendelea mbele. Tukio la pili muhimu linalotokea, Musa anawakumbusha hapa katika mstari wa 19 hadi 36. Na hii ndiyo akaunti ya wapelelezi 12 ambao walitoka kupeleleza nchi ya ahadi. Unakumbuka watu walikataa kuingia katika nchi. Na kutokana na ripoti hiyo mbaya kutoka kwa wapelelezi wengi, Mungu aliwadhibiti kwa kuwafanya watembelee jangwani kwa miaka 40. Sasa tukio hilo linakusudiwa, kama Musa anavyokisisitiza hapa, kuwatia moyo kizazi hiki kipya cha Waisraeli wasirudie uasi wa kutokuwa na imani wa kizazi kilichopita. Sasa tuna tukio la tatu muhimu kutoka historia hapa katika mstari wa 37. Hapa ndipo Musa anazungumzia uasi wake mwenyewe. Hata nami Bwana alikuwa na hasira na kusema, wewe pia hutakwenda huko, hiyo ni nchi ya ahadi. Sasa matukio haya kutoka historia yanaonyesha ukweli dhahiri kwamba ingawa majaji na taifa na hata Musa mwenyewe walikosa kutii Mungu kikamilifu kwa muda wote, neema ya Mungu imewaleta watu wa Israeli hadi kwenye mlango wa mbele kabisa ya nchi ya ahadi. Na hiyo ni kwa sababu Mungu daima anashika ahadi zake. Sasa hapa katika sura ya 2 na 3 somo la historia linaendelea wakati Musa anarejelea Matukio ya hivi karibuni zaidi: mzunguko wao kuzunguka Edomu, ushindi wao mashariki ya Yordani, na matukio haya yamejaa maneno ya kutia moyo kama maneno hapa katika Kumbukumbu la Torati sura ya 2 na mstari wa 7. Miaka hii 40 Bwana Mungu wenu amekuwa nanyi, hamjakosa chochote. Hapa katika mstari wa 25, leo nitaanza kuweka hofu na woga wenu juu ya watu ambao watatetemeka na kuwa na huzuni kwa sababu yenu. Sasa sura ya 3 inatoa faraja zaidi. Mstari wa 1, Ogu mfalme wa Bashani alitokea kutupinga, lakini Bwana aliniambia, usimwogope, maana nimempa yeye na watu wake wote na nchi yake katika mikono yako. Tutatazama hapa katika mstari wa 21, macho yenu yameona yote ambayo Bwana Mungu wenu amefanya kwa hawa wafalme wawili. Vivyo hivyo Bwana atawafanyia falme zote mnazovuka. Utawaogopa, maana ni Bwana Mungu wenu anayepigana kwa niaba yenu. Sasa wakati sura ya 3 inamalizika, Musa anawaambia watu baadhi ya ushuhuda wake wa kibinafsi. Hiyo ni wakati ambapo alimsihi Bwana amruhusu aongoze taifa kuingia katika nchi ya ahadi. Na Bwana akasema, la, uharuhusiwi kwa sababu ya uasi wenu, lakini nataka uanze kumwandaa Yoshua kuchukua nafasi yako. Ninapenda ukweli kwamba Musa ni wazi hapa. Hafichi kushindwa kwake. Hatoi visingizio vyovyote. Hajakasirika na Mungu, ingawa anawashoo watu wakati wa kukatisha tamaa zaidi katika maisha yake. Kwa kweli hata anaangazia ukweli kwamba ingawa alimkosa Bwana, Bwana hakumkosa. Kwa kweli Bwana hataacha kutimiza ahadi yake kwa Israeli. Wataingia katika nchi ya ahadi. Na sasa Musa anasisitiza ukweli huo katika sura ya 4 kwamba Mungu anaweza kuaminika njia kadhaa. Kwanza kabisa, kinachonijia akilini ni kwamba Mungu anaweza kuaminika kuwa thabiti katika nidhamu. Musa anaanza katika mstari wa 1 hapa akiwataka watu wamwamini na kumtii Bwana. Sikiliza sheria na kanuni ninazokufundisha na uzifanye. Kisha chini ya mstari wa 9 anasisitiza kwamba Mungu anaweza kuaminika kuwafundisha nidhamu kwa ajili ya kutotii. Jihadharini, linda nafsi yenu kwa bidii ili msisahau mambo ambayo macho yenu yameyaona. Jiangalieni kwa makini sana. Hiyo ndiyo onyo hapa katika mstari wa 15. Jihadharini, anasema katika mstari wa 16 na 19. Jihadharini, tahadhari. Jihadharini na nini? Vizuri, haya ni maonyo yote dhidi ya ibada ya sanamu na kumgeukia Mungu. Unaweza kutegemea Bwana kuwa thabiti katika kuwafundisha nidhamu watoto wake kama anavyofanya na wewe leo na mimi. Pili, tunajifunza hapa kwamba Bwana anaweza kuaminika kusamehe, kuonyesha rehema. Kushindwa kwako mpenzi hakuwahi kuwa na mwisho. Tubu, kisha ungamo na ushirika unarejelewa kama vile Musa alivyowaahidi taifa hapa katika mstari wa 31. Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye rehema. Hatawaacha au kuharibu wala kusahau agano na baba zenu ambalo aliapa kwao. Nipatie maoni mengine hapa na ni hili. Bwana anaweza kuaminiwa sio tu kuadhibu, sio tu kusamehe, lakini anaweza kuaminiwa kuhamasishwa na upendo. Kila kitu, ikiwa ni pamoja na nidhamu yake, kinachochewa na upendo. Huyu ndiye alivyo. 1 Yohana 4:8 inasema Mungu ni upendo. Yeye ni upendo katika kini na asili. Yeye ni upendo katika vitendo. Hivyo hata hapa tunapoanza safari yetu kupitia kitabu cha Kumbukumbu la Torati, moyo wa upendo wa Mungu unaweza kufuatiliwa hadi mbele kwa Mwokozi, Mwokozi wa dunia ambaye alikupenda na kujitoa kwa ajili yako, Wagalatia 2:20. Ndiyo maana tunaweza kufikia hitimisho la masomo ya leo kwa ujasiri. Nasema pamoja na Mtume Paulo, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.